Hello guy, mambo vipi? Karibu katika chaneli yako nzuri. Kama ni mgeni hakikisha na subscribe, lakini pia usiache kushika alama ya kengele sehemu yenye button nyekundu kuweza kupata mafunzo mbalimbali kuhusiana na urembo, elimu, maisha pamoja na tiba asilia. Na leo katika tiba asilia nipo na mmea wa mshona nguo. Mimi naufahamu kama mmea wa mshona nguo, sijui wewe unafahamu kwa jina gani, lakini ukiangalia hapo pichani ni mmea ambao nadhani asilimia kubwa ya watu wengi mnaufahamu sana mmea huu. Huu mmea bwana, katika mapenzi ni kiboko yao. Tukiambatana na mambo ya mahusiano, ndoa, mapenzi huko huko. Endapo unampenda mtu, endapo umeachwa, endapo unataka kusafisha nyota yako ya mapenzi, kuwa na mvuto wa mapenzi, kutulia na mpenzi. Kuna watu ambao wanapata wapenzi lakini hawatulii nao. Pengine wanaachana naye kwa sababu zisizo za msingi, mpenzi anakuacha kwa sababu zisizo za msingi, mume anakuacha kwa sababu zisizo za msingi. Lakini mmea huu wa mshona nguo ndio habari ya mjini katika mambo yako yote kuhusiana na mapenzi, kuhusiana na mahusiano, kuhusiana na ndoa, mambo ya mahusiano. Huu ndio habari ya mjini. Yaani mfano wa mashona nguo haya haya unapopita katika eneo yalipo, yanavonata katika nguo zako, ndio hivyo hivyo mpenzi atakung'ang'ania kama ruba atakavyokunata katika moyo wake ama katika ulimwengu wake wa mapenzi, basi atakung'ang'ania na kukupenda kama mashona nguo anavyong'ang'ania nguo utakapokumbana nayo. Utakachokifanya wewe, utachukua mashona nguo yale yenyewe kabisa, utakwenda katika huo mmea wa mashona nguo, utachukua yale mashona nguo yenyewe kabisa, utayaokota mashona nguo yako ya kutosha na utayaanika juani. Ukishayaanika juani, akisha yamekauka kabisa, kisha utayanuia hayo mashona nguo yako. Yakisha kauka, utayanuia mambo yako yote kuhusiana na mapenzi, utayanuia mambo yako yote kuhusiana na mahusiano, na baada ya hapo uyatwange kwenye kinu, kisha upate unga wake. Sasa basi, ule unga utakuwa unaukogea asubuhi na jioni. Utaukogea asubuhi na jioni mpaka utakapokwisha. Lakini kabla hata haujaisha, katika mambo yako ya mahusiano yale ulionuia, utakuja unishukuru. Mambo yako yatakuwa ni mazuri na yataenda vizuri kabisa katika ndoa, katika mahusiano, yani mambo ya mapenzi, mambo yako yatakuwa mazuri. Kama hata ni mume unataka umroge umkamate, nuia katika hayo mashona nguo. Ukishayanuia, nenda kayatwange mpaka yawe unga. Yale uliyoyanuia wakati unavotwanga ndo mambo yanakuwa mazuri. Utatwanga kabisa mpaka upate unga wake. Kisha huo unga utauhifadhi sehemu yoyote ile. Utauchukua utauhifadhi, utakuwa unachota kidogo unakoga. Kila unapoenda kukoga unachota unakoga, unachota unakoga. Kabla hata huo unga haujaisha, mambo yako yatakuwa yamekuwa mazuri na yatafungua nuru, kwa sababu mti wa mshona nguo katika tiba asilia unatumika sana kufungua mambo katika mapenzi guys. Usiache kusubscribe, lakini pia usiache kushare, ukalike na ukacomment kuhusiana na kile ambacho unajifunza, lakini hakikisha kwamba unatafuta mti ama mmea huu wa mshona nguo kama una tatizo la mapenzi na mahusiano. Thank you guys, nawapenda sana. Endelea kusupporti, endelea kusubscribe kama bado, na usiache kushare, kucomment na kulike. Bye.